Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni kipindi cha Kiislamu. Leo tena Mufti Sheikh Mkuu Sheikh HEMED BIN JUMA BIN HEMED anaendelea na maudhui isemayo haki za wazazi. Karibuni.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi ala ni'mati al-imani wal-islam. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin khairil anam wa ala alihi wa sahbihi al-bararatil kiram. Amma ba'd. Tumezungumza juu ya haki ya wazazi, namna Mwenyezi Mungu alivyoipa uzito na namna ya ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama zilivyosisitiza katika kutii wazazi na kuitekeleza haki yao. Na pia tukaeleza kwamba Mtume amesema sallallahu alaihi wasallama kwamba dhambi nyingi huwa ikawa malipo yake Mwenyezi Mungu akayaakhirisha mpaka siku ya Kiyama, maana adhaba ya makosa ya madhambi hayo akayaakhirisha mpaka siku ya Kiyama, isipokuwa hili la kuwatenda uovu wazazi, mara nyingi huwa akaiharikisha ile adhaba ya mwenye kuwatenda uovu wazazi wake, huwa akaiharikisha hapa duniani kabla ya akhira. Imepokewa habari ya kwamba kutokuwatenda wema wazazi, yani kuwatenda uovu, ni sababu pia ya kukosa shahada Muislamu wakati wa kufa kwake. Ni mashuhuri kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama amesema kwamba man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, ambaye neno lake la mwisho hapa ulimwenguni ni neno la la ilaha illa Allah, mtu huyo ataingia ndani ya pepo. Sasa mashekhe katika kufasiri maana ya hadithi hii wanasema maneno haya yanafahamisha kwamba atakayebahatika kuwa neno lake la mwisho hapa ulimwenguni ni neno la la ilaha illa Allah, ni kwamba ataingia ndani ya pepo bila ya kutangulia kuadhibiwa yeye kwa ajili ya makosa yake aliyoyatenda mangineyo. Kwa sababu kama ni hoja ya kuingia peponi tu, ni mashuhur, inajulikana sana kwamba Muislamu hata kama ataingia ndani ya moto kwa sababu ya makosa yake mengi, lakini ni kwamba hatadumu milele, atatolewa baada ya muda ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyomtakia kumuadhibu katika muda huo, halafu baadaye atatolewa. Hilo ni mashuhur. Lakini sasa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kutuambia kwamba mtu ambaye neno lake la mwisho katika ulimwengu ni neno la la ilaha illa Allah ataingia ndani ya pepo, linatupa matumaini kwamba huyu mtu ataingia ndani ya pepo bila ya kutangulia kuadhibiwa kwa ajili ya makosa yake. Lakini moja kwa moja ifahamike kwamba vyovyote vilivyo hatawezeshwa kutamka la ilaha illa Allah mtu ambaye asiyekuwa na radhi ya babaye na mamaye. Aliyekosa radhi ya baba yake na mama yake hatoweza kuitamka la ilaha illa Allah hata kama atakuwa bado fahamu hazijampotea, lakini yuko katika gharghara, katika hali ya tena roho yatakutolewa, japo fahamu anazo, lakini hatoweza kuitamka la ilaha illa Allah muda wa kwamba yeye hana radhi za baba na mama. Kama ilivyopokewa habari kwamba yuko sahaba mmoja akiitwa Alqama jina lake. Sahaba huyo alikuwa anajitihadi sana katika taa, alikuwa ni mtu amebakhtika yeye katika ibada, akitenda sana ibada, sala, saumu, sadaka na namna namna ya khairati alikuwa akizitenda bwana huyo Alqama. Bwana huyu ilipofikiria mauti wake, baada ya kuwa akawa mgonjwa, ugonjwa wa kufa, maradhi yalipomzidi sana, mke wake Alqama akapeleka habari kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama.
Akamwambia kama ya Rasulallahi, mume wangu Alqama yuko katika hali tena si ya kutazamiwa kuwa ni mtu wa duniani tena, yaonekana yuko katika safari ya akhira, napenda uje umdiriki, nataka nkujulishe habari hiyo ya Rasulullah. Sema mimi mume wangu yuko katika hali ngumu, napenda nikufahamishe ujue hali yake hiyo ya Rasulullah. Alipopelekewa habari Mtume sallallahu alayhi wasallama na mke wake Alqama, yeye Mtume sallallahu alayhi wasallama akamtuma sahaba huyo Ammar na Bilal na Suhaib, akawa ridwanullahi ta'ala alayhim ajmain, akamwambia nendeni kwa huyo Alqama, mkifika mumlakinie shahada, mkifika nyinyi mwambieni kama la ilaha illa Allah, kama ilivyo ni sunna hivyo kwa maagizo ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, ili neno lake la mwisho liwe ni hilo neno la la ilaha illa Allah. Nao ni mashuhur kwamba wanazuoni wametuhimiza kwa ahadithi hizi kwamba tukiwa na mgonjwa wetu hali imekwisha kuwa ngumu, hatumtumaini tena kuwa yeye ni mtu wa duniani, lakini bado ufahamu wanayo katika hali hiyo. Wametuambia wanazuoni kwamba ni ubora hapo mbele yake awepo ambaye mwenye huruma sana na huyo bwana huyo katika ndugu zake, awepo ambaye ana huruma naye akisikilizana naye mpenzi wake katika ndugu zake, ila asiwe mrathi tu, kwa sababu yakiwa ni warithi yeye, hayo mawazo ya huyo mgonjwa yasije yakageuka akaona huyu asherehekea kifo changu. Sasa huyu ndugu mwenye huruma ambaye si warithi pamoja na watakaokuwapo pale, yeye atasema kumkumbusha ndugu yake yule, kumwambia la ilaha illa Allah. Wasema si sunna kuwa amwambie sema la ilaha illa Allah, la, bali yeye mwenyewe atasema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, mpaka ikabahatika huyu mgonjwa akaweza kutamka akasema la ilaha illa Allah. Basi sote tulioko pale tutanyamaza, hatusemi kitu chochote tena, ili tutarajie kwamba hili neno la la ilaha illa Allah liwe ndio neno lake la mwisho hapa ulimwenguni mpaka kufika kwa Mwenyezi Mungu, asiseme neno jingine tena. Lakini ikiwa baada ya kusema la ilaha illa Allah huyu mgonjwa amebahatika kusema, akarudia kusema maneno ya ulimwengu, jamani ndugu zangu, wanangu hao, muangalie hati fulani kitu kadha kadha, anarudia tena yule bwana kusema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, mpaka ikiwa atabahatika kusema la ilaha illa Allah, na ikawa tena baada ya hapo asiseme lolote, linalotarajiwa ni kwamba insha Allahu taala atapata kuingia ndani ya pepo huyo mtu bila ya kutangulia adhaba yoyote, kuadhibiwa juu ya makosa yoyote ambayo atakayokuwa nayo. Na si ajabu, kwa sababu Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam akatuambia kwamba lau anna samawati sab'a wa amirihinna, lau kama mbingu saba na malaika wanaokuimarisha hizo mbingu saba, wal aradhina sab'a, na ardhi saba zote hizi, fi kifa, zawa katika kitanga cha mizani, wala ilaha illa Allah fi kifa, na la ilaha illa Allah na ikawa katika kitanga kingine, lama lat bihinna au la rajahat bihinna la ilaha illa Allah, hii la ilaha illa Allah ingalikuwa nzito ikanyanyua hizo mbingu saba na wanaokukaa juu ndani yake na ardhi saba pia. Maana lau kama madhambi yake ni mazito kama mbingu saba na kama ardhi saba na vilivyomo, sasa la ilaha illa Allah peke yake ingalikuwa ni nzito kuliko madhambi hayo yote pia. Kwa hiyo tutaraji sisi atakuwa na madhambi ya kiasi gani? Hiyo ni dhahiri maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutuambia kwamba ambaye neno lake la mwisho ni la ilaha illa Allah wataingia ndani ya pepo, ni wazi kufahamika bila ya matatizo yote. Sasa tarudia katika habari ya bwana Alqama kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama baada ya kupelekewa habari na mke wake Alqama kwamba Alqama yuko katika hali ngumu, karibu roho ya hatazamiwi tena kuwa ni mtu wa ulimwenguni, akampeleka Ammar, akampeleka na Bilal na Suhaib, akawaambia kama nendeni kwa huyo Alqama, Mkifika mumlakinie neno la la ilaha illa Allah, mumlakinie shahada hiyo. Wakaja kwake wakamkuta katika hali yaliyo si ya matumaini tena kuwa yeye ni mtu wa ulimwenguni. Wakawa wanamlakinia hiyo la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Fahamu wanazo, lakini ulimi wa Alqama unashindwa kutamka la ilaha illa Allah. Wakamaliza bidii zote na ijtihadi zote, lakini haiwezekani. Basi wakapeleka habari kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama kwamba ya Rasulallahi, kila tunavyojitahidi Alqama kumlakinia la ilaha illa Allah, lakini hatamki, hatujui ana nini. Mtume sallallahu alayhi wasallama akauliza, huyo bwana yuhai babaye na mamaye, yuko katika mmojawapo wale hai wote? Akamwambia la, anaye mama yake mzee sana, mtu mzima, anaye mama yake, ndivyo tunavyofahamu. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallama akapeleka habari kwa mamaye Alqama aitwe. Alipofika kule alimwambia huyu mjumbe kwamba mwambie mama yake Alqama, utakapoweza kwenda wewe mama kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, basi nenda, kuomba wende, na ikiwa utashindwa kwenda basi baki hapa nyumbani pako, atakuja yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani Mtume huyu mjumbe aliyempeleka kwa mama ya Alqama alimwambia kwamba mwambie kama anaweza huyo mama kuja kwangu aje, na kama hawezi mimi nitakwenda kwa mama ya Alqama. Alipokuja yule mjumbe akamwambia yule mwanamke maneno aliyoagizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema hapana, nafsi yangu mimi ni fidaa, ni makombozi ya nafsi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hali yoyote haiwezekani kwamba Mtume aje kwangu mimi. Mimi ndiye niliye na haki zaidi ya kwenda mahali alipo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo mama yule akachechema, akajikongoja na mkongojo wake ule polepole mpaka akafika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Akafika akatoa salamu kumsalimu Mtume sallallahu alaihi wasallama. Mtume akamwambia yule mama kwamba e Umma Alqama, nipe habari za kweli, naambia ukweli, pana nini kati yako wewe na mtoto wako Alqama? Na kama utanambia urongo, ujue Mwenyezi Mungu ataniletea wahi, atamtuma Jibril alayhi salamu aje aniambie ukweli ulio baina yako wewe na mwanao Alqama. Ilikuwa mlikuwa na nini kati yako wewe na mtoto wake? Mama akasema ya Rasulullah, akasema kumwambia Mtume kama ya Rasulullah, mwanangu Alqama alikuwa ni mwingi sana wa kuswali, alikuwa ni mwingi sana wa kufunga, akifunga sana, akiswali sana, akitoa sadaka sana, akitenda namna namna ya mema. Haya, kama hayo yote pia alikuwa akiyatenda, pana nini kati yako wewe na mwanao Alqama? Pana jambo gani kati yenu, kati yako wewe na yeye? Akasema kwamba ya Rasulullahi, mimi nakwambia kweli, mimi nimemkasirikia Alqama, nimemchukia. Kwa nini mama? Akamwambia ya Rasulullahi, Alqama anamtanguliza sana mke wake kuliko mimi. Ushauri wangu mimi ya upuuza, wala hanipatilizi, jasho lake lote analimaliza kwa mkewe, mimi hantunzi, anamtunza mke wake kuliko mimi hanipatilizi. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema, jamani, hizi chuki za mama wa Alqama ndizo zinazozuia ulimi wa Alqama usiweze kutamka shahada. Kwa hivyo sasa dawa mimi ninayoiona, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, kamtuma Bilali, Bilal, nenda wewe kanikusanyie kuni nyingi, wewe na wenzako muniletee kuni nyingi hapa, peleke huko kwa Alqama. Mama amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, he, kuni hizo wataka kuzifanyia nini ya Rasulullahi? Sema kuni hizo kishazikusanya mimi nitaka niwashe moto mwingi, halafu nimchome mwanao Alqama, nimtie ndani ya moto huo, nimteketeze hapa duniani kabla ya akhira. Lakini ya Rasulullahi, Alqama pamoja na kwamba mimi nimemkasirikia kama nikwambiavyo, Lakini yeye ni mtoto wangu, yeye Alqama ni mtoto wangu, moyo wangu hauwezi kuchukua uzito wa kuwa umchome mbele yangu, umchome mbele yangu hauwezi. Amwambia basi wewe Umma Alqama, mama ya Alqama, wewe kama huwezi wewe mwanao kuchomwa mbele yako, moyo wako hauwezi kustahimili, elewa kwamba adhabu ya Mwenyezi Mungu aliyomwandazia mwanao itakapokuwa wewe hutakuwa radhi naye, basi adhaba ambayo aliyomwandazia Mwenyezi Mungu ni kubwa zaidi kuliko hii ya kuchomwa hapa mara moja duniani. Na tena adhaba aliyoandaziwa na Mwenyezi Mungu itadumu siku zote, haina mwisho. Kama wapenda Mwenyezi Mungu amghufirie makosa yake mtoto wako Alqama, basi muiye radhi, muiye radhi. Asema namuapa Mwenyezi Mungu, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fawalladhi nafsi biyadihi la yantafi'u bisalatihi wala bisiyamihi wala bisadaqatihi ma dumti alayhi sakhita. Namuapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye nafsi yangu iko mkononi mwake, mwanao Alqama hatanufaika kwa sala yake wala kwa saumu zake wala kwa sadaka zake, muda wa kwamba wewe umemkasirikia. Akasema yule mama kwamba ya Rasulullah, mimi namshuhudiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na washuhudiza pia malaika wake na nyinyi mlionihudhuria hapa mbele yangu katika Waislamu nyote, na washuhudiza kwamba mimi nimekushamuia radhi mwanangu Alqama. Maana kwamba mwanadamu ada yake haogopi kitu asichokijua. Hiyo jahanamu siku zote twasifiwa ina vituko, yatisha, hivi na hivi, lakini kwa kuwa hatuijui basi twaogopa ogopa kiasi tu, hatuiogopi kama vinavyostahiki haswa, na kama tungaliogopa kama vinavyopasa basi tusingalilala sisi kwa kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini tunaambiwa tu hatuijui. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa hikma yake na kwa siasa yake iliyo njema aliona huyu mama huyu anaendelea kumkasirikia mwanaye kwa sababu adhaba ya jahannam haijui, lakini ngoja tumtishe kwa adhabu ya moto huu huu ambao anayowaka ufahamu yeye hapa. Ndipo alipoagizia kwamba basi leteni kuni tumchome hapa hapa. Lakini baada ya kushakuwa kuwaradhi na yeye mama ya Alqama kushakuwa kumshuhudiza Mungu na malaika wake na walio mbele yake katika Waislamu kwamba yeye kamridhia mwanaye Alqama, Mtume sallallahu alaihi wasallama, maanake maneno hayo yote yako katika hadhara ya Mtume, mbali na nyumba ya Alqama, na mama yule kama tulivyosema alikuja pale. Baada ya kusema maneno yale, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, akaagizia kwamba Bilal, nenda huko nyumbani kwa mgonjwa huyo Alqama, uende ukasikilize, je, anaweza kutamka la ilaha illa Allah ama hajaweza? Pengine huenda mama ya Alqama ikawa haya aliyoyasema kasema kwa haya tu mbele zetu, lakini hayamo ndani ya moyo wake. Akaenda Bilal kabla hajafika karibu ya nyumba ya Alqama, akamsikia anasema bwana Alqama ndani kama la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Bilali akaingia ndani akawaambia jamaa, enyi jamaa, chuki za mama yake Alqama zimezuia ulimi wa Alqama kuweza kuleta shahada, na radhi zake mama ya Alqama zimeweza kuutamkisha ulimi wa Alqama kuweza kutamka shahada. Tazama ndugu yangu Muislamu, uzito wa haki ya baba na mama ni kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa kwamba ma haqqul walidain, ni nini haki ya baba na mama? Akasema kwamba huma jannatuka wa naruka, wao wawili ndio pepo yako na ndio moto wako. Maanake ndio pepo yako utakapokuwa utawaridhisha, na ndio moto wako utakapokuwa wewe utawaudhi. Maanake haitakunufaisha kitu chochote amali zako bila ya radhi ya baba na mama. Hivyo ni muhimu kulizungumza na kuzingatia na kukumbushana uzito wa haki za baba na mama, na kama tusemavyo kwamba kama ni wajibu juu letu kuunga upenzi, mtu ya kwanza ambaye afaa kutendwa wema na kupendwa Ni baba na mama. Baada ya hapo akafa Sayyidina Alqama, baada ya kushakutamka shahada akafa siku ile ile. Na baada ya kufa Mtume sallallahu alayhi wasallama akahudhuria mazishi yake kwa furaha, maana ameweza kutamka ile shahada. Mtume sallallahu alayhi wasallama alihudhuria mazishi yake, akaagiza, kaoshwa, akavishwa sanda, akamswalia yeye mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallama, na akahudhuria mahali alipozikwa katika kabri yake pale, akahudhuria. Baada ya kushakufukiwa, akasimama Mtume sallallahu alayhi wasallama juu ya ukingo wa kabri ule, akasema kwamba enyi jamaa Muhajirina na Ansar, anawanadia ya maashara almuhajirina wal ansar, enyi jamaa Muhajirina na Ansar, man faddala zawjatahu ala ummi, atakayemfadhilisha mke wake juu ya mamaye, akamfanya bora mke wake kuliko mama yake, fa alayhi la'natullahi wal malaikati wan nasi ajma'in, juu yake laana ya Mwenyezi Mungu na malaika na watu wote pia. Ambaye kamfanya bora mama yake, mke wake kuliko mama yake, basi Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, juu lake mtu huyo laanatullah wal malaika wan nasi ajma'ina. Tena anasema la yaqbalu Allahu minhu sarfan wala adla, hakubali Mwenyezi Mungu kwa huyo ambaye kamfadhilisha mke wake juu ya mama yake. Mwenyezi Mungu hakubali kwa mtu huyo tauba wala hakubali makombozi yoyote, illa an yatuba ila Allahi, illa atakaporejea kwa Mungu, wa yuhsina ilaihi, na akamtenda wema yeye yule baba au mama, na kutaka radhi yake yule mama. Maana hakubaliwi toba wala makombozi ila atubie kwa Mungu na amtende wema mama yake na atake radhi zake, kwani radhi za Mungu ziko ndani ya radhi ya mama na kasrani za Mwenyezi Mungu ziko ndani ya kasrani ya mama. Ndipo Mtume akatuambia mahali pangine kwamba aljannatu tahta aqdamil ummahati, pepo iko chini ya nyayo za mamama. Maana kama hivyo huyo angaliikosa pepo lau kama si mama yake Alqama kumridhia. Kadhalika imepokewa kwamba bwana mmoja akiitwa Al-Awwam bin Haushab, huyu mara moja alikwenda tembea kwa mtaa fulani, kwa kabila fulani, na katika upande ule kuna makaburi ya watu maiti mengi wengi waliozikwa. Sasa ule mtaa aliokwenda tembea kule wa watu wale, akamfika upande ule na makaburi yao. Ilipofika baada ya asri, yeye bwana huyu Haushab yuko, Al-Awwam bin Haushab yuko, akakuta baada ya asri katika makaburi, akakuta kabri moja ikapasuka. Ilipopasuka kabri ile, akatoka mtu kichwa chake ni sawa na cha punda, mwili wake ni mwili wa mwanadamu, lakini kichwa chake ni kichwa cha punda. Aadhana Allahu min dhalika. Na baada ya kutoka yule mtu akapiga kelele mara tatu, akalia mara tatu kama namna ya mlio wa punda. Halafu akaingia ndani ya kabri yake, ila kabri ikajifumba kama ilivyokuwa. Na mbele ya pale yule bwana anaona vituko vile, mbele yake pale akaona kuna bikikongo mmoja mzee amekaa mbele yake pale anafuma. Halafu tena pana mwanamke mwingine akamwambia huyu mgeni huyu bwana Al-Awwam bin Haushab, amwambia unamuona yule bikikongwe yule aliyekaa pale? Asema ndio namuona. Ana nini? Amwambia yule ndiye mama ya huyu bwana aliyetoka ndani ya kabri hii, ambaye mwili wake ni wa mwanadamu lakini kichwa chake ni cha punda. Mama yake ndiyo yule bikikongwe aliyekaa pale. Haya ndipo habari, kisa chao nini mpaka yakawa haya? Akasema yule bwana yule, yeye alikuwa ni mlevi wa tembo, alikuwa ni mnywaji wa tembo sana, lakini akifika kwa mama yake, mama anamwambia, mwanangu, mche Mwenyezi Mungu, Ni mpaka lini wewe utaendelea kunywa tembo? Wacha ulevi mwanangu, mbaya. Majibu ya bwana yule alikuwa akimwambia mama yake, wewe naona unaboha tu kama namna ya punda, au maneno yako ni makelele kama makelele ya punda, siwezi kuyapatiliza. Basi baada ya hapo akafa bwana yule. Baada ya kushakufa ni kwamba yeye baada ya kuzikwa, kila siku baada al-asri, ambayo ndio wakati aliyokufa, kila siku kabri yake inapasuka na anatoka yeye, kichwa chake kinakuwa sawa na cha punda, japo mwili ni mwanadamu, sawa sawa na yule punda ambaye aliyemfananisha na mamaye wakati akimkataza maovu yale. Waliyadhu billahi taala. Huo ni upeo wa hatari ya wenye kuwatenda waovu babaye na baba zao na mamaye. Na kama tulivyotanguliza kusema kwamba madhambi mengi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa akiyaakhirisha adhaba yake pengine mpaka akhira, lakini madhambi ya kuwatenda uovu baba na mama mara nyingi pengine adhaba yake huiajilisha, huiharikisha hapa hapa duniani. Utaona yaliyomfika Alqama laula ya Mwenyezi Mungu kumdirika kwa rehema zake, na utaona yaliyomfika bwana huyu kwa sababu yote ya kumdharau mama yake. Mtume anasema kweli sallallahu alayhi wasallam kutuambia aljannatu tahta aqdamil ummahati, kwamba pepo iko chini ya nyayo za mamama. Lakini vile vile ni wajibu wajue wazazi kwamba hao watoto nao wana haki zao ambazo ni lazima kuziangalia. Ni wajibu juu ya wazazi mapema kuwaandaa watoto wao kwa tabia zilizo njema. Sio kama wajibu wao kuwapa chakula tu na nguo, bali ni wajibu wao vile vile kuwapa malezi mema na kuwapeleka vyuoni na kufunzwa tabia zenye kuhimidiwa, ili waweze kujua ni nini haki ya wazazi juu ya watoto wao na nini haki ya watoto juu ya wazazi wao. Bila ya mafunzo hawawezi kuyapata. Sasa ni wajibu juu letu vile vile tuwafundishe na mapema, hizo ni haki zao ambao ni wajibu juu letu kuzitimiza, kuwahifadhi na sifa zilizo mbovu, kuwapa majina yaliyo mazuri, kuwachagulia mamama vile vile ambao walio makarimu, walio na tabia njema, kama Mtume alivyotuambia sallallahu alayhi wasallam kwamba takhayyaru linutafikumul akuffa fa innal arqa dassas, yachagulieni matone yenu, yani ile mbegu zenu za kizazi, wachagulieni mamama wanaofaa walio makufu, kwani mshipa unatambaa ukaupeleka popote tu mbegu zako zile, siku moja mtoto atakuja kutendea mambo ya kushangaza ambao pengine ni tabia za huko kwao kuukeni kwao yakaja kutatiza. Kwa hivyo tuwachagulie yaliyo mema na kuwafunza adabu njema ili waweze kuja kututenda wema baada ya kukua kwao. Mwenyezi Mungu tukuomba tuwafikishe kwa yaliyo ya sawa inshallah kwa fadhili zako. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, haki za wazazi juu ya watoto ndio maudhui yetu ya leo ambayo mlikuwa naye Mufti Sheikh Mkuu Sheikh HEMED BIN JUMA BIN HEMED. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.